Leo tunawafanyia sherehe ya kuhitimu masomo yenu, si ndio wanangu? Na wengine ni wajukuu zangu nafikiri, si ndio? Mbona mmepoa sasa? Nimeambia nataka kuwapa vipande vyenu, sema tupe. Asante. Sasa kwanza nawapongeza sana kwa kufikia hatua hiyo, watoto wangu wazuri. Naomba tujipigie sana makofi. Mimi sina mashaka kabisa na ninyi kwenye mitihani. Kwanza mtihani uliosema Mheshimiwa Mkurugenzi, ni kweli watoto wao wamenitoa kimasomaso sana. Wamekuwa wa kwanza kwenye mtihani ya mikoa 6, sio jambo dogo kufanya. Mashaka ya kufaulu kwenu, ila kama alivyosema mkurugenzi, naomba mfaulu wote kwenda shule za vipaji, inawezekana. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi ni DK Interest, nishakuwa mkuu wa shule za vipaji kwa miaka 6, nilikuwa Iliboro kama mkuu wa shule ya vipaji. Najua zile alama ulizosema ni kweli, haji mtoto wa ovyo ovyo kwenye zile shule. Na waombeni wote, hata mkifaulu darasa zima kwenda vipaji hakuna atakayewakatalia. Nendeni mfaulu wote, mwende shule za vipaji, sawa nao. Lakini jingine nalowakumbusha mnapo, nimewasifia ni watoto wazuri, watiifu, wenye heshima na kila kitu. Mkirudi nyumbani mkaendelee kuwa na hiyo tabia njema. Mwasaidie wazazi kazi kama mlivyoonyesha kutengeneza visima hapa, mtengeneze visima ili wazazi wasiende kuchota maji mbali. Msishinde mnachezea simu na kuangalia vimichezo vya ajabu kwenye simu na kushinda kwenye nini TV, mnaangalia vitu vya ajabu. Endeleeni kusoma ili muende wote shule za vipaji. Kwa hiyo nategemea mkirudi nyumbani mtakwenda kuwasaidia wazazi kazi, mtakwenda kusali, mtakwenda msikitini na msiache kucheza, kwa sababu unapocheza pia akili yako ndio inapokuwa nzuri. Mwamke mapema, mfanye mazoezi, ndio maisha yanakuwa vizuri sana. Niseme elimu haina mwisho. Kwa sababu mmefikia hatua hii sasa, mnapokwenda nyumbani mkaanze kujiandaa kusoma mambo ya kidato cha kwanza, ili mkifika kidato cha kwanza mnatiririka tu, mnakuwa bila, hamna shida yoyote.
La saba mwezi wa 9 na vijana 70, watoto 70 ambao wanahitimu darasa la awali. Tuna furaha sana kwa kuweza kufika hatua hiyo. Mtoto wa shule ya awali anaongea Kimombo. Sisi Tanzania bado tunaamini kwamba Kimombo ndiyo akili. Kama ni kweli au sio kweli sijui, lakini kama mtoto wa darasa la awali lugha ambayo hakuzaliwa nayo, hajawahi kuongea huko nyumbani, anakuja hapa anajifunza miaka miwili mitatu, anapiga kiboko namna hiyo, kwa kweli ni hatua kubwa sana, na nawashukuru sana kufika kuwapongeza watoto wetu, asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, utaona kwamba tunafanya mahafali mapema mapema sana, na mitihani ya darasa la saba ni mwezi wa 9 tarehe ngapi?
Tarehe 10 na 11.
Kwa hiyo kuna miezi kama miwili bado mtihani uje wa taifa. Sasa tunafanya ni makusudi, sio kwa bahati mbaya au sio kwa ratiba kubana, ni makusudi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaweka nguvu nyingi sana kwenye kufundisha, tunaweka bidii kubwa sana kwenye kufundisha, tunaweka nguvu nyingi, maarifa mengi na kila kitu kwenye kuwafundisha watoto. Sasa umeona wanacheza dansi hapo, wana maonyesho, fashion show na nini, wametumia muda kujifunza ya mambo. Sasa ungesema mtihani ni tarehe 11 mwezi wa 9, mahafali ni tarehe 1 mwezi wa 9, wangejifunza haya kwa sababu wako darasani. Kwa tunafanya mapema ili wajifunze haya, wayasahau, wapambane na kusoma, wasome ili mtihani ukija waweze kufanya vizuri. Hapa tunazingatia sana taaluma. Tuna walimu wazuri sana sana, wazuri kweli. Na nikisema hivyo baadhi mnaweza msiamini, mnasema ah, si ni kujisifia tu. Kila shule inasema hivyo. Sisi hapa mwalimu kwanza lazima awe na vyeti vya ualimu, kama ni degree ya ualimu Au vyeti vingine lazima awe navyo, hiyo ni sharti la kwanza. Lakini kabla ya kuajiriwa hapa anafanya interview mbili, sio interview ya umezaliwa wapi, mwaka gani, umesoma wapi. Hapa unaingia darasani, unafundisha walimu wenzako, wanakusikiliza, wako kama 7 hivi au 10, kila mtu anaweka marks zake. Ukipata 65, 65 umefaulu, unaweza kuchukuliwa baada ya interview ya pili. Sasa kama na cheti ya degree haitoshi, lazima ukuone ufundishaji, unavyoanza kufundisha, unavyosogea, unavyomalizia, maswali majibu ya watoto ya walimu wale, basi unapita, ambayo sio kazi rahisi. Wengi wanashindwa, wengi asilimia zaidi ya 70 wanafeli interview hizo.